SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Hamjambo, karibuni katika kipindi hiki cha mahusiano ambacho kina somo la pekee, ukaguzi wa kipuli. Ukaguzi wa nini? Kipuli ni nini? Nani atusaidie? Kipuli ni nini? Kiswahili kinazidi kuwa kigumu. Wanibadilishe somo. Maana kama wataweza kuelewa basi nabadilisha somo. Ukisipojua tu heading basi tunabadilisha. Mwendo kuingia katika ndoa. Mwendo mnajua maana yake? Nione ambao wanajua maana ya mwendo. Nione mikono. Anajua maana ya neno mwendo kuingia katika ndoa. Asante. Kuna ambao kuna mikono michache. Kama ingelikuwa hakuna pia ningebadilisha somo. Kwa tutabadilisha kadhaa ikiwa watu hawatajua. Kuna mwendo. Kuna mwendo kuingia katika ndoa. Niombe wakina dada watano waje hapa. Nilikuwa nadhani huenda wako tu wa kina kaka, kumbe bado wapo wakina dada. Naam. Kila mmoja anaweza kawa na microphone. Mwendo kuingia katika ndoa. Mtajibu swali, alafu msije mkasema, kuna siku hizi kuna maswali yanasema, kuna majibu yanasema siko mbali na msemaji wa kwanza. Ninyi najua mtafanya hivyo. Siko mbali na mnenaji wa kwanza. Alafu akizungumza unashangaa yuko mbali na yeye. Kwa hivyo mimi naombea Bwana awajalie. Lakini naamini tutashirikiana wote kwa pamoja. Mwendo kuingia katika ndoa. Kuna ambaye hana mpango wa kuingia kwenye ndoa? Kwa ninyi mlioko hapa wote wana mpango. Sitawauliza maswali kuhusiana na mpango wenu. Huo ni wa kwako na labda kwa idhini yako mwenyewe wakati mwingine, lakini leo nilitaka niulize tu hivyo. Jinsi ambavyo mnafahamu. Swali rahisi tu kabisa, nitaka kusaidia tu kuweka uelewa huu. Kama mvulana angelikuwa ni vazi, ungenunua vazi lenye tabia gani? Nani anakuwa wa kwanza? Ungependa liwe vazi la tabia ipi?
Bwana ni mwema na wakati wote. Kwa upande wangu kila mtu ana kitu ambacho yeye kama yeye anakuwa anakipenda. Lakini kwa upande wangu mimi tabia, au ningenunua vazi lenye tabia nzuri inayomtegemea, yani mcha Mungu kwanza, yani tabia ya mtu ambaye anamcha Mungu, ambaye anaweza yani mwenye uwezo wa kunipeleka mbele na mimi kiroho au yeah, of course. Lakini kitu kingine, mwaminifu, mkweli, anayefanya mambo ambayo yanampendeza Mungu, lakini pia si mtu mgomvi.
Ya, anampendeza Mungu pamoja na wanadamu.
Okay. Unaitwa nani?
Rebecca.
Unaitwa Rebecca. Kama mke wa Isaac. Asante. Mwingine anayefuata.
Bwana Yesu asifiwe. Nitajibu kulingana na swali. Kama mwanaume angekuwa ni vazi, ningechagua vazi ambalo linasitiri mwili na lina utukufu kwa Mungu.
Aha. Mnajua maana ya kustiri mwili? Maana yake kuficha mwili. Na mwili ni nini huo mwili? Unaficha mwili gani? Mbona mashavu yako yanaonekana? Lingekuwa ni vazi, angechukua vazi lenye sifa ngapi? Linastiri mwili na lina utukufu. Hiyo doxa, neno la Kigiriki, la utukufu kwa Mungu. Asante, nashukuru sana. Unaitwa nani jina?
Naitwa Miriam Kinyamagoha.
Miriam. Aha. Mwingine ambaye tayari anaweza kujibu?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningechagua vazi ambalo ni la heshima, ambalo lina sifa mbele za Mungu.
Lina sifa. Yaani hilo vazi hilo lina sifa. Sio vazi ambalo lina sifa mbele za Mungu hilo. Liwe na sifa. Unaitwa nani jina?
Naitwa Elizabeth Mbwambo.
Elizabeth. Kwa hiyo tuna Rebecca, tuna Miriam, tuna Elizabeth. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitarudia kauli ya pasta kwamba mengi yamesemwa, lakini kikubwa
Aha. Hauko mbali na mchungaji Semba. Aha.
tunachoangalia kwamba mwanaume angekuwa vazi, ningeangalia vazi ambalo linasitiri mwili lakini pia linapendeza mbele za macho ya watu, nikimaanisha ya kwamba kulingana na tamaduni ya eneo husika, kuna mavazi unakuta vazi inakubalika hapa, lakini ukienda tamaduni ya eneo lingine haikubaliki. Kwa hiyo nitaangalia vazi linalokubalika katika tamaduni yetu, lakini pia lenye utukufu kwa Bwana.
Anakubalika katika tamaduni. Umesema yetu eh?
Yes.
Yetu wewe na baba na mama yako, au yetu wewe na nani?
Hii inamaanisha mfano kwa Tanzania au kwa Afrika.
Kwa Tanzania, kwa Afrika. Wako wanaokunywa pombe. Inakubalika katika jamii mojawapo kadhaa za Tanzania. Hilo nalo ni vazi linakubalika.
Nimemalizia kwamba liwe linakubalika katika tamaduni husika, lakini liwe linampendeza Mungu.
Aha. Inampendeza Mungu.
Yes.
Aha. Unaitwa nani jina?
Naitwa Rosie.
Rosie. Asante. Yuko mmoja bado.
Bwana ni mwema na wakati wote. Yeah, tumeona swali linasema kama mwanaume angekuwa vazi basi ningechagua vazi la namna gani? Vazi ambalo ningelichagua, kuna mavazi mengi, lakini vazi zuri ni lile ambalo lina mpendeza Mungu lakini pamoja na wanadamu, ambalo hata mbingu zikiangalia pamoja na wanadamu kuna kitu ambacho kitakuwa kielelezo. Kwa mfano kuna vielelezo vya Mkristo kwamba ukiliangalia lile vazi utasema huyu ni Mkristo. Ukiangalia lile vazi huyu anamwakilisha Kristo. Amen.
Unaitwa nani jina?
Naitwa Furaha Faxat.
Naitwa Flora.
Furaha.
Naam?
Furaha.
Furaha.
Yes.
Kwa hiyo yupo Furaha, yuko Rosie, yuko Elizabeth, yuko Miriam, yuko Rebecca. Sijakwambia yupo kwa maana uchague. Ila mimi nataja hao walioko hapa. Asanteni sana kwa ujasiri wenu na kushiriki nasi. Kama mvulana ama kaka angelikuwa ni vazi, linapaswa liwe na sifa gani ili uweze kulichagua? Mbarikiwe sana mnapoenda kuketi. Ni vigumu sana kufanya biashara ya kuuza kinyonga. Mnakubaliana na mimi?
Ukimwambia nitafutie kinyonga wa rangi ya kijani, alafu mara waliozunguka na rangi ya blue, kinyonga anaweza badilika fanane na rangi ya blue. Kwa hiyo ni kazi ngumu sana kufanya biashara ya kinyonga. Vazi yako mavazi mengi yanang'aa, lakini yakikutana na maji ya chumvi yanabadilika mng'ao. Kwenye ndoa kuna changamoto zinazozidi chumvi katika maji. Yako mavazi yanaonekana kama vile ndiyo material yenyewe, lakini baadaye yanaonekana kumsaliti aliyenunua. Je, inawezekana katika kuingia katika mwendo kuwa hakika na hatua unayofanya? Hiyo ni sifa ya vazi. Kuna machozi mengi sana leo, mengi mno, ambayo watu wanalia, yako mengi sana. Lakini katika wale ambao nimepata nafasi ya kuzungumza nao, niligundua tu iko jambo moja kubwa in common, moja kubwa sana. Chujio waliotumia kuchuja lilikuwa linafanana lile ambalo Yesu alisema linachuja mbu na linameza ngamia. Yesu alizungumza chujio katika kitabu cha Mathayo, na hakuna hatua muhimu mno katika huu mwendo kama kuchagua. Hapo ni hatua kubwa mno na haihitaji haraka, haihitaji usiri. Sikiliza vizuri, usifanye surprise, utajisurprise mwenyewe. Wala usifanye haraka kana kwamba una overtake, utaji overtake mwenyewe. Usije ukaharakisha, usijaribu. Wewe kwenda kwa kasi, usifanye kwa siri, usijaribu hivyo, kwa sababu ndoa sio kitu ambacho ni cha siri. Hapana, ni cha wazi kabisa, na watafahamu jamii yote inayohusika, watafahamu. Usifanye siri. Kuna mwenzetu mmoja ambaye aliwahi kufanya siri, na baada ya kufunga ndoa ndipo akatoa taarifa kwa watu kadhaa wa karibu naye. Miongoni mwa watu aliyetoa taarifa ile alikuwa anamfahamu sana yule dada, na ni rafiki yake huyu aliyeoa tayari, lakini akafanya surprise. Ilikuwa mbaya, hakumwambia, lakini alikuwa anajua zaidi kuliko alichokuwa anafahamu, na kwa hatua ile ilibidi anyamaze. Mpaka sasa tunasema Mungu amjalie neema. Hicho ndio tunaweza tukasema. Usifanye siri, usifanye kwa haraka, wala usitake kuovertake mtu yoyote. Acha. Usije ukasema na muovertake huyu, utaji-overtake mwenyewe. Lugha ambayo imekuwa ikitumika karibu kwa kila watu wengi inatajwa upendo. Lakini sikiliza, upendo ni lugha ya kibiblia. Kwa bahati mbaya tafsiri ya uelewa wa neno hilo una ukakasi kwa baadhi ya wanadamu, kwa walio wengi sana. Wanaona kama kuna lugha zinasema mtu akipenda chongo anaita nini? Nyinyi hamjui Kiswahili. Mtu akipenda chongo anaita nini? Anaita nini? Anaita kengeza. Mwingine anasema upendo hauna nini?
Nidhani mimi nafahamu tu Kiswahili hicho. Kumbe na ninyi mnakifahamu ingawa ni kwa siri siri. Msipomalizia na mimi naishia pale. Maana najua mnaelewa. Kwa hiyo kuna tafsiri nyingi, lakini ukienda katika lugha ya Kiingereza eti wanasema kupenda ni kama ajali, falling in love. So falling in love, love does not fall. Huwezi kusema I'm falling in love. Kwa hiyo mtu anasema ni kama umejikwaa unaanguka. Upendo hauko hivyo. Kwa sababu upendo ni principle. Upendo una macho, una masikio, unazungumza, una hisia na kila kitu. Kwa hiyo haiwezi kuwa kitu chochote tu. Na leo tunataka kuona unakagua vipi, unamtazama vipi, unamtambuaje, unampitisha kwenye mzani upi kama ana uzito unaokubalika, unapeleleza vipi. Siku zote Biblia ndio salama, salama kwako na salama kwangu. Katika ile Mwanzo 2 mstari wa 24, kwa hiyo mtu, hebu soma hapo, kwa hiyo mwanamume, ili tuone hiyo lugha katika Mwanzo 2 mstari wa 24.
Na maandiko matakatifu yanasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake,
Tamwacha baba yake na mama yake.
naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Ndio. Unaona hiyo series hiyo, ataacha moja, mbili ataambatana, tatu ndipo awe mwili mmoja. Hiyo lugha unayoiona hapo ikarudiwa na Yesu katika Mathayo 19, kwa sababu hiyo mtu atamwacha. Katika tuliposoma jana tulisoma pia fungu hilo, lakini tukasoma pia katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 31, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba na mama yake na ataambatana na mkewe. Na anayetajwa hapo huyo mtu ndio huyo anayetajwa katika ile Mwanzo sura ya 2, mwanamume ataacha. Na hiyo inayozungumza ataacha inazungumzia mwendo, motion, not falling. Kuna mwendo unaotajwa hapo ambao unatafsiriwa. Angalia Waefeso sura ya 5 na ule mstari wa 25. Hebu soma hapo.
Na maandiko matakatifu yanasema, enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa,
Yanasema ndio. Enyi waume wapendeni wake zenu kama baba zenu walivyopenda mama zenu.
akajitoa kwa ajili yake,
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo Yakobo. Nyinyi mnasomaje? Enyi waume pendeni wake zenu kama baba zenu walivyopenda mama zenu. Yaani kwenye kupenda mwanamume hajawahi ambiwa akakopi kwa mwanamume yeyote duniani. Weka X kubwa. Hata angekuwa ni profesa, weka X. Awe ni mchungaji Semba, weka nini? Yaani mwanamume yeyote duniani ambaye ameoa, hata kama unamuona kuna lolote jema la pekee katika kupenda, hatujaambiwa tuufate kupenda kwa mwanamume yeyote. Biblia inasema enyi waume wapendeni wake zenu kama nani?
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Umesikia? Umesikia hiyo? Kila mwanamume atakayetaka kuoa, nimesemaje? Anapaswa aige. Kuna mwanamume mmoja tu ambaye tumepewa kuiga. Ni nani huyo?
Yesu Kristo.
Mnamfahamu? Mnamfahamuje? Maana naye amewahi kupenda. Alipendaje yeye? Alimpenda mwanadamu mpaka kumfia msalabani. Hebu hilo fungu linasemaje hilo? Enyi wanaume
Wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake.
kama akafanyaje? Kwa hiyo mahali pa kukopi na kupesti upendo ni kwa nani?
Ni kwa Yesu.
Yeye alipenda kanisa. Alilipendaje yeye? Alisema baby I love you. Aliita kanisa sweetheart.
Ninyi mnaona alilipendaje hilo kanisa? Alijitoa. Nini maana ya kujitoa? Kuna tofauti ya kujitoa na kutoa. Kujitoa ni kufanyaje? Nenda kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 15 na mstari wa 13. Hebu soma hapo. Oya tuone hapo anapotaja hapo Yohana Injili 15 mstari wa 13.
Na maandiko matakatifu yanasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Kuliko huu Hapo anazungumzia wanafunzi wake, anazungumzia wewe na mimi, anazungumzia kanisa. Kwa hivyo hakuna kutoa kunakopita hapo. Yaani yeye alilipenda kanisa kwa gharama ya kufanyaje? Ya kutoa uhai, kwa lugha nyingine ya kifo. Sasa ndipo Waefeso anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyo.
Ipenda kanisa.
Yaani hapo ndipo anasema fatisha hapo. Kwa nini anasema hivyo? Yeye alilipenda kanisa akatoa maisha yake akafa. Kwa hiyo wanaume wote watakaopenda wanapaswa wafike hapo. Yaani kila atakayeoa, sikiliza vizuri vijana mlioko hapo wa kiume, unapofikiria kuoa maana yake hauendi kuoa, unaenda kufa. Nimesemaje hapo? Kila mwanaume atakayeoa anajisajili katika vifo vya aina mbili halali. Moja, Biblia inasema katika Ufunuo 2 mstari wa 10, uwe mwaminifu hata faithfulness leads people to death.
Kufa.
Hiyo ni moja. Lakini mbili, kila anayeoa atapaswa ampende mpaka majivu kwa majivu, udongo kwa udongo, na mavumbi kwa
Mavumbi.
Kwa hiyo akina dada, sikiliza, usiingie mpaka uwe na hakika atakufia. Kama una hakika, achana. Hiyo itakuwa ni fake iliyotengenezwa mahala fulani. Hiyo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo upendo tunaambiwa hapo ndipo mahala pa kuiga. Na sasa sikiliza kitu ambacho ni cha pekee. Hakuna mwanamume yeyote duniani anayeweza kupenda kiasi hicho. Nimesemaje?
Hakuna mwanaume yeyote.
Isipokuwa. Leo ninakuja huko sasa. Ndio maana huwezi kuiga kwa baba alivyompenda mama. Maana huwezi kujua pengine alikuwa amepewa, amesilimishwa tu. Na alipewa karipio, ole wako mwache. Yuko hapo lakini moyo unavuja damu. Kwa hiyo ndio maana usikopi. Na wala usiharakishwe, wala usiovertake chochote. Hakikisha unayetaka kuoana naye yuko tayari kufa kwa ajili yako. Kama hujapata ufumbuzi huo, acha kabisa. Na huo upendo anaosema wapendeni ni maneno mawili Wayunani wanayo. Wengine wanajaribu kuweka eros, lakini eros is not koine Greek. Biblia imetaja love ya Greek ya aina mbili, phileo na agapeo. Na inayotumika pale ni agapeo. Agapeo is volitional, willingful, unafanya kwa hiari, with understanding. Kwa hiyo haiwezi kuwa falling in love, wala haiwezi kuwa maana hiyo agapao ni kwamba you love sio kwa sababu you will get something back. Sikiza vizuri. Ila unapenda kwa sababu moja tu kubwa, ngoja kuieleza baadaye. Lakini phileo ni emotional kind of love. Hiyo ndio ni emotion. Hiyo inaongozwa na hormones, inaongozwa na feelings, wakati agapeo inaongozwa na reason. Ndio tofauti ilipo.
Kwa mfano mtu kama amekunyanyasa, amekudhalilisha, amekutukana na ni mwenzi, amekufanyia hiki mbele za watu. Emotional love inasema, ambayo ni phileo, inasema ameniondolea heshima, amenivunjia heshima yangu, na kama amekufanyia hiki na kile nitamwacha. When feelings speak. Hicho ndicho cha pekee hicho. Kwa hiyo machozi yanapotoka ni feelings, ni emotions na kila kitu. Lakini reason ambayo ni agapao inasema no, kwa sababu love is permanent. Haiwezi kuwa seasonal, haiwezi kuwa hiyo. Kwa hiyo ndio maana anasema kupenda kunakotajwa hapo ni agapao, na hiyo ndicho ambacho anachokieleza. Na hakuna mwanamume yeyote anayeweza kufika hapo. Kwa nini? Nenda waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari ule wa 8. Hebu soma hapo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8.
Na maandiko matakatifu yanasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Anasema ndio hajamjua Mungu bado. God is love. The source of love is because God is love. Kwa hiyo huwezi ukapata hiyo love inayotajwa pale ni agapao in Greek. Asiyependa, yani asiye na hiyo kind of love ambaye sio kwa sababu hii ninapenda, si kwa sababu anafanya hiki, ila kwa sababu tu ni Mungu ndiye chanzo. You love because God. Hicho ndicho kinachotajwa pale. Hebu soma mstari wa 19.
Na maandiko matakatifu yanasema, sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
Anasema sisi hatukuanza kupenda, ila alianza kupenda ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo yeye ndiye ameanza kupenda, na wote wanaopenda ni kwa sababu wameanza kutoka kwake yeye. Yeye ndiye ameanza, yeye ndiye source, ndiye chanzo, ndiye chimbuko, ndiye asili. Rudi mstari wa 16
Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini.
kwamba
Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu.
Mungu ni upendo. Aha. The image of God. See, listen very careful. Ile ndiye motion inayosema mtu ataacha, the motive. Unapochukua hatua, anachosema God is love. Alipokuwa anasema enyi waume do this, na hiyo ndio imeletwa katika vile vitenzi vitatu. Ataacha moja, ataambatana mbili, atakuwa mwili mmoja. Sasa hivi usiniulize, maana anayeambiwa hapo ni mwanamume. Kuna watu wanasema ameambiwa mwanamke, lakini unasoma wapi mwanamke ameambiwa aache wazazi? Sasa usiniulize tukakae kwao na binti. Wewe uje ujadili na siku ukifikia hapo ujadili muone mkakae nyumbani kwao. Na mimi hapo sina cha kusema. Ila nataka nikwambie hivi, anayeambiwa hapo ni mwanaume. Ataacha nani? Ataambatana na mkewe. Anayeacha ni mwanaume. Na sikilizeni kwa nini? Ngoja niwaambie, asilimia karibu 99.99 ya ndoa nyingi zinazolia machozi, wenye matatizo ni wanaume. Yaani wanaume wakibadilika hii dunia, unasahau machozi. Vichwa ngumu ni wanaume. Wenye matatizo ni wanaume. Wanaoharibu taifa wanaume. Na wewe niwaambie, kuna watu wanasema, unasikia ukielimisha mwanaume unapata hasara, lakini ukielimisha mwanamke umeelimisha nini? Si kweli. Nisikilizeni vizuri, ndio maana tutalia mno. Unajua hizo wanasema ni stories za wafuga minyoo. Na I'm telling you the truth. Nitawaeleza ndani ya mahusiano muweze kugundua. Na usicheze, vilio vitakuwa vikubwa sana, kwa sababu utakuja huko baadaye utakuja uelewe ya kwamba mwanamume akibadilika umebadilisha taifa. Hizo ni kauli za sociology katika uelewa wa jamii.
Ndo zinatembea na lugha hizo. Lakini biblically, sikiza vizuri, order in the family, mwenye matatizo ambaye mbingu zinalalamika naye ni mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu sikiliza, kadri utakavyosogea hapa mbele utakuja kuelewa. Kwa hiyo wanaume walioko hapa ndio wanaweza kuleta matatizo kwa familia zinazofuata, ni hao walioko hapa. Bahati nzuri sio ninyi, labda wale ambao hawajaja. Lakini wanaoleta maumivu katika jamii sehemu 90% na kitu ni wanaume. Na kwa sababu hiyo sikiliza vizuri, kwa sababu Mungu ametoa oda hii, anasema wewe copy kwa Kristo, kwa sababu God is love, is the source of love, and love is the image of God. Na hiki ndicho ambacho unapaswa kujua mimi na wewe. Na anasema huwezi ukawa na upendo huo nje ya Mungu. Na ndio maana watu wengi wanaoanza wanafikiri upendo ni mahaba. Wanafikiri hivyo. Wanafikiri ni kauli, na wengine wanasikia kama mnatembea mmoja akiwa mbele, mwanamume yuko nyuma, itafikia mahala utaona kama anarudi huku anaenda mbele. Unadhani ya kwamba hapa ndiye amenoga vizuri, utafikia hatua kama umelala na mvulana mwenzako. Yaani hii habari ya kudanganyana hii inakuona kwenye grasi ya kipindi kile. Siku hizi hawasemi hivyo, ila ni kwenye Facebook. Na ndio maana uso una budget kubwa sana kuliko makalio na mgongo. Hata wengine hawakumbuki mgongo kuupaka mafuta, lakini uso una budget ya poda, una budget ya mafuta, una budget sijui ya nini. Nadhani katika viungo vya mwanadamu kinachochukua budget kubwa sana ni uso, mpaka watu wakaita Facebook. Yaani nikiangalia hata tukiwauliza wangapi wanakumbuka kupaka makalio mafuta, ni wachache. Lakini hapo ndio unayotumia, ndio yanakutana na lami, ndio tairi inayokutana na lami, ndio imekubeba hapo. Lakini nani anakumbuka? Kwa hiyo ukileta kwenye upande wa kuolewa na kuangalia hiyo facial expressions, ukaangalia na kitu chochote, utapata shida mno. Kwa sababu love, God is love. Na yeyote anayependa ni kwa sababu amekopi kwake, na anayekaa ndani yake huyo ndiye anayependa. Outside of God there is no love. Ni vitu vingine kabisa. Nje yake hakuna upendo, ila ni maneno tu, hayana upendo wowote. Kwa sababu love goes beyond, goes beyond always. Katika kitabu kile cha Wimbo Ulio Bora, katika Wimbo Ulio Bora, Song of Songs, Wimbo Ulio Bora sura ya 8 na mstari wa 6 na mstari wa 7,
Na maandiko matakatifu yanasema,
anasema
nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti,
ndio, upendo una nguvu kama za nini? Mnajua nguvu za mauti?
na wivu ni mkali kama ahera.
Ngoja kidogo. Mnajua nguvu za mauti? Nenda makaburini na utajua nguvu za mauti. Utaambiwa tu sunrise mwaka huu, sunset mwaka huu. Wengine wakakoleza anaitwa Professor so and so, na mwingine anaitwa Meja. Unajua kifo hakijui cha umeja, hakijui cha profesa, hakijui chochote, lakini quiet kwenye udongo. Kifo, mauti ina nguvu kwa maana ya kwamba hakuna anayeweza kusema hapana mauti inapofika. Na anasema love has that kind of power, yani ina nguvu, upendo una nguvu kama za mauti. Sasa ngoja uone kinachofanyika hapo. Na mimi naposoma nashangaa sana. Anasemaje?
Na wivu ni mkali kama ahera.
Wivu wa upendo huu ambao ni agapao una nguvu kama haera, ambayo anazungumzia Sheol, mauti, kaburi. Naam.
Mwako wake ni mwako wa moto,
Ile flames of fire. Upendo wa namna hii una mwako, ule mwali wa moto unawaka kiasi gani? Anasema
na miali yake ni miali ya Yahu.
ule mwali wake ni kama wa Yehova. Yao ni kifupi cha Yehova. Love anayoitaja hapo. Aha.
Maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo.
Yaani ukichukua na hiyo wanaita vikosi vyote vya zimamoto, wakaja na mitungi ya gesi pamoja na maji. Biblia inasema utazima moto uliotokana na uliotokea kwenye majengo, uwe ni wa umeme, uwe ni wa nini, lakini huwezi zima moto wa upendo. Utaishiwa maji. Haujawahi zimika na hautazimika. Ndio anakueleza upendo una nguvu kama hela. Ndio maana hata ukilia sana haimaanishi kifo hakiji kesho. Kitakuja. Kinachomoa mmoja kwenye familia, unabaki tena wewe. Na hatujajua utachomolewa lini wewe na mimi. Hiyo hatujaambiwa. Ila tunajua tu iko siku tutachomolewa. Na pengine wakati mwingine zimekaribia sana za kwetu. Lakini basi tujipe matumaini kwamba sio sisi, watatangulia wale wengine ndugu zetu. Maana wakati fulani watu wanaona ndugu zao wote ndio watakaotangulia, lakini yeye peke yake atamalizia vyovyote vile. Lakini kifo hakijui mjadala huo. Kwa hivyo anaeleza hapa maji mengi hayawezi kuzimisha Halafu kitu gani kingine?
upendo, Wala mito haiwezi kuzamisha.
Leta mto Naili, leta mito yote hiyo, wazamisha, hautazamisha upendo.
Kama mtu angetoa badala ya upendo
Kitu gani atoe badala ya upendo?
mali yote ya nyumbani mwake,
Akitoa mali yote ya nyumbani mwake,
angedharauliwa kabisa.
Eti atoe mali iwe badala ya upendo. Anasema iko ni kujidhalilisha. Na ndio maana wavulana wengi na wasichana wengi, mtu akikupatia vitu, akikupatia hiki, akikupatia hiki, tafsiri ya haraka ananipenda, anajidhalilisha. Mnanisikia? Lakini na huo mchezo unaoanza kwa wakati huu utakuja kudhalilika kwenye huko kwenye ndoa. Yaani upendo hauendi kwenye vitu. Listen very careful. Upendo haujulikani kwa vitu.
Amina.
Wala hauonekani kwa mtu anayetoa vitu, kwa sababu love demands life.
Amina.
Sio hela ya Kitanzania ama ya Marekani, wala sio kitenge, wala nini mnakula huko, chips yai, wala hiyo hakuna chochote hiyo, kwa sababu chips yai haijatoa uhai wa huyu mtu. Ule ni uhai wa kifaranga na viazi vilivyomenywa na kukatakatwa. Kama mtu atatoa mali yote ya mji wake iwe badala ya upendo, atapewa saruti huyo? Atadharauliwa kabisa. Ndio maana nachokieleza ni kwamba katika mambo yote ya uchumba, ukiona mtu analeta vitu, anafanya nini, anataka akupofushe macho. Be aware. Be aware. Kwa sababu ile ni hongo yenye jina la love. Ile ni rushwa, itakupofusha. Usiwekeze kwa mchumba, mchumba hawekezwi. Na wala msichana usije ukaoa karama. Karama haiolewi na haiowi. He is a preacher, yes, but when it comes marriage, usitembee na mhubiri, usitembee na mwimbaji, usitembee sijui na nani. Unajua karama, talanta na nini, hizo hazitafaa kwenye ndoa. Mtakula mziki tu kama ana tabia hiyo, lakini kama hana, mziki hautaimbika. Watu wameoana wote wakiimba huku watu wanasema sawa, lakini angalia siku mbili tatu muziki umesambaratika. Hiki ndicho kinachoelezwa hapa. Kwa hivyo usiwekeze katika masuala, kwa sababu vitu visikupofushe. Kama utavira uvire ukijua. Ndio maana ukiona mtu kwenye ndoa anasema ya kwamba nilikuwa nampenda sana, lakini yani ameniudhi, nilivumilia, nilikuwa namfanyia hiki, nilikuwa namfanyia hiki, nafanya hiki na kile, ana orodha ndefu kama barabara ya kutoka kule nani Mtwara mpaka huyo. Ukimuuliza imekuwaje, kwa kweli basi tu, na watu nao wako wa kumtia moyo, kwa kweli ulijitahidi, ni mwanamke ni mwanamke tu ndio hakuwa anajua.
Huyo si kweli. Yule alikuwa ni msanii wa kupenda, kwa sababu kupenda ni mpaka kuna koma tu wanaposema amefariki dunia, lakini ni mzima, alafu amekoma kupenda. Huyu ni msanii wa Bongo Movie, ndio wanaosema karibu na hawana hata ndoa, karibu baby, hawana ndoa, ni waigizaji. Kwa hivyo hao wote wanaosikia ni waigizaji tu. Na jioni hii ya leo, sikiliza, mwendo kuingia kwenye ndoa, anaposema utaacha, utaambatana, anazungumzia that kind of love, agapeo, ambayo haina interest ya kurudi kwako, ila ina interest ya image of God, because God is love and love is the image of God. Kwa hiyo yeye anapenda kama Kristo. Ndio maana hatujaambiwa tuige baba, niige babu, niige mwanaume yoyote katika kijiji pale nyumbani, no, ila nimeambiwa ni copy kwa Yesu Kristo. That one is the champion of love. Whoever loves, it's because he resides within him. Outside of Jesus, there is no agapao. It is phileo. Not volitional, it is emotional. Na emotional inatembea na hali ya hewa. Mungu awe nawe.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.